Prince Dube jamani, taarifa zake naona niko kimya.
Prince
Kuna mtu amepata taarifa yake mpya.
Mpumelelo Dube. Inasemekana zipo taarifa kwamba zikihusisha swap deal ambayo swap deal maana yake mabadilishano, sio kwa lugha rahisi.
Okay.
Swap deal kwamba sasa hivi Young Africans na wao wamepelekewa ofa na Azam kwamba anahitajika Clement Mzize Walid.
Okay.
Inasemekana hivyo, na haya yote yako mezani.
Yani Azam wamchukue Mzize alafu okay.
Wanamtaka Waridi. Kama ni swap deal basi ahusishwe Prince Mpumelelo Dube na pesa.
Na pesa.
Mpumelelo.
Mpumelelo Dube na pesa, maana yake Mpumelelo Dube sasa aje Yanga, Azam wamchukue Mzize.
Ehe.
Good.
Wamchukue Mzize.
Inasemekana hivyo.
Yani kutoka hii kwa ni milioni ngapi?
Ile 700 ile dola 300,000.
Ya mwanzo ilikuwa 700, so shangaa imeshuka mpaka
Dola 300,000.
Sasa inakwenda 150 mpaka 75 sasa.
150 nasikia.
Dola 300,000.
Plus mchezaji. Ni sawa.
Pesa. Inaweza kuwa sawa.
Of course that's kwa biashara. Hiyo biashara nzuri.
So swap deal kupunguza gharama.
Na hiyo swap deal ya namna hiyo, swap deal ya namna hiyo, of course kupunguza gharama. Kuna upande unafaidika unajua. Sio? Possible pia, possible Young Africans kufaidika kwa sababu ya experience ya mchezaji na kama ita materialize, kama mchezaji atakuwa yuko kwenye, atakwenda atakuwa kwenye kiwango kile kile kama ata click, of course pia possible.
Atakwenda vizuri, ata click
Lakini pia the other side, pia itakuwa kama ita materialize kwenye issue ya Clement, because huku plus biashara you get mchezaji ambaye mzalendo, ambaye ni mzawa, ambaye unaona kabisa kuna uwezekano pia wa kumtumia kwa sababu anayo nafasi ya kucheza kwenye timu kama Azam.
mzao, anayo nafasi, lakini gharama sio kubwa. Unajua hao wachezaji wa kimataifa Mokele working permit na nini.
So it's busy. Unajua mimi nakumbuka biashara moja ambayo niliwahi kufanya. Ilikuwa ni biashara ya huko wakati sisi tulimhitaji sana wakati ule tukiwa madarakani. Tulimhitaji marehemu Patrick Mutesa Mafisango kutoka APR.
Mafisango
From nowhere wenye nguvu wakapita, na wakati ule Simba haikuwa na riziki ya kutosha.
ndio kubwa.